Hello na karibu tena kwenye chaneli yetu ya usafi ambayo tunagusia masuala mbalimbali ya usafi. Na leo nitaelezea mbinu rahisi na za haraka za kusafisha dirisha bila kuacha madoa wala michirizi. Kusafisha madirisha ya vioo ni mchakato rahisi, lakini unahitaji uangalifu ili kuhakikisha yanang'aa bila kuwa na michirizi. Hapa kuna hatua za kufuata ili kusafisha madirisha yako kwa ufanisi. Na vifaa utakavyohitaji ni maji ya vuguvugu, glass cleaner au sabuni ya maji au ya usafi, naweza siki, apple cider vinegar au white vinegar, vifaa vya kusafishia kama kitambaa cha mkono kilaini, microfiber cloth, sponji au brush ya kupiga mvua, spray bottle, brush au kitambaa cha zamani au vacuum cleaner na kidokezo cha kusafishia vioo inaita window squeegee. Katika hatua za kusafisha madirisha, kwanza kabisa na kushauri, hatua ya kwanza ni kufuta vumbi. Futa vumbi kwenye kioo kuanzia juu mpaka chini hadi kwenye reli zake. Na hapa kwenye kufuta vumbi utatumia kitambaa kisafi, utafuta vumbi, na kwenye reli unaweza kutumia vacuum cleaner ukavuta vumbi au mchanga iliyopo kwenye zile reli. Hii itasaidia kuondoa uchafu, unaweza kuacha madoa au michirizi wakati wa kusafisha dirisha lako. Na hatua ya pili, tengeneza mchanganyiko wa kusafisha. Mchanganyiko wa kwanza unaweza kuutumia, kwanza utachukua chombo cha kutosha, utachanganya maji ya vuguvugu na sabuni ya usafi kidogo. Hiyo sabuni inaweza kuwa ni sabuni ya maji au sabuni ya vyombo. Lakini mchanganyiko wa pili wa kusafishia unaweza kutumia mchanganyiko wa siki na maji. Kwa ufanisi zaidi, mchanganyiko mzuri ni sehemu ili uchanganye vizuri siki na maji, unaweza kuchukua sehemu moja ya siki na sehemu mbili ya maji. Maana kama utachukua siki lita 1, basi chukua maji lita 2, utachanganya ili uweze kupata mchanganyiko mzuri. Lakini njia ya tatu, mchanganyiko wa tatu ambao ni rahisi zaidi kutumia ni kutumia glass cleaner, ambazo hizi pia unazipata supermarket, zipo special kwa ajili ya kusafishia vioo. Step ya kwanza utaanza kwa kuspray. Hapa nikisema spray maana yake labda kama unatumia glass cleaner utaanza kwa kuspray dirisha lako. Ukisha spray kwenye kioo utachukua na kitambaa na utaanza kusafisha kwa kitambaa kilaini au kusafisha kufuta kwa kitambaa laini microfiber. Au lakini pia hata kama utatumia mchanganyiko nilioelezea hapo juu, maji ya vuguvugu na sabuni ya usafi au siki na maji, utaloweka kitambaa chako kwenye maji hayo, huo mchanganyiko, then utaanza kufuta kwenye dirisha lako. Baada ya kufuta sasa kwenye dirisha zako kwenye pande zote, ukianzia juu kwenda chini, ili kuepuka michirizi, unaweza kuhakikisha pia unafuata mwelekeo wa mviringo au kwa kutumia mwelekeo wa S ili kusafisha bila kuacha michirizi nyuma. Na hiyo ni hatua ya nne. Na hatua ya tano sasa utatumia kidokezo, unaweza kutumia kidokezo cha kusafishia vioo squeegee, lakini sio lazima. Kama hauna sio lazima. Na ila ni rahisi pia kutumia hiki kidokezo cha kusafishia vioo kwa sababu kipo maalum. Utakuwa unaanzia juu ya dirisha unashusha chini, mwelekeo mmoja mpaka utakapomaliza sehemu zote, safu zote na za kioo chako. Baada ya kusafisha dirisha lako sasa, kioo cha dirisha, utaanza sasa kusafisha sehemu za pembeni na reli za madirisha. Baada ya kusafisha kioo, hakikisha unasafisha sehemu za pembeni za madirisha kama vile madirisha ya ndani na nje, frame ya dirisha na mihimili pamoja na reli zake. Baada ya hapo utaanza kwa kukausha. Kukausha sasa unaweza kuchukua au unaweza kukausha kwa kutumia kitambaa laini ambacho ni kikavu, ukaanza kufuta kwenye dirisha lako ili kuhakikisha kwamba hakuna unyevunyevu ambao unabaki kwenye dirisha lako. Lakini pia unaweza kutumia gazeti. Hii najua hakuna mtu ambaye hajui kufuta dirisha kwa kutumia gazeti.
Hii inafanya kuacha dirisha lako au kioo cha dirisha lako kinang'aa. Kwa baada, kama unasafisha nje ya dirisha, sawa, kusafisha nje ya dirisha, unaweza kutumia brush ya kupiga mvua au mops maalum ya nje ili kufikia maeneo magumu kama vile sehemu za juu. Kuna kuwaga na brush maalum ambayo wenyewe huwa inatoa kama maji, kama mvua hivi. Hiyo inakusaidia pia kwenye kusafisha hasa maeneo ya juu, lakini sio lazima. Unaweza tu kutumia mchanganyiko pale pale kama ule, au ukatumia na ngazi, ukapanda kwa ngazi ukasafisha dirisha lako vizuri. Sasa vidokezo vya kufuatilia ili uweze kusafisha dirisha lako vizuri. Kwanza, usisafishe madirisha wakati wa jua kali. Kwa nini? Maji yanakauka haraka kwenye vioo na kuacha michirizi. Pili, usitumie sabuni nyingi. Kutumia sabuni nyingi inaweza kuacha mafuta kwenye dirisha ambayo inasababisha pia michirizi. Na mwisho, angalia kwa uangalifu. Baada ya kusafisha, angalia madirisha kwa mwanga ili kuhakikisha hakuna michirizi au za alama za maji zilizobaki. Basi kwa kutumia mbinu hizi, maisha yako yatakuwa safi, angavu na bila madirisha yako yatakuwa safi, angavu na bila ya michirizi. Kwa hiyo hizi ni mbinu rahisi tu na haraka haraka kwa ajili ya kusafisha madirisha ya nyumba yako. Kama umependa video hii, usisahau kulike, comment, lakini pia usisahau kusubscribe ili upate video zinazohusiana na mbinu za usafi majumbani. Karibu tena kwenye chaneli yetu.